Luis Jose Miquissone tayari hivi sasa tunavyozungumza ametuma maombi ya kuvunja mkataba wake ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na sababu kadhaa zimeelezwa na ameeleza sababu kadhaa za yeye kuvunja mkataba wake. Moja ya sababu ni kwamba hana furaha ndani ya kikosi hicho, kwani amekuwa amepita. Maswali yamekuwa ni mengi sana, ila majibu ni machache ya kwa nini Luis Jose Miquissone anafanya maamuzi hayo, ikiwa wapenzi mashabiki, lakini pia watu ambao wanaisupport Simba wamekuwa wakimhitaji mchezaji huyo, kwani wanafahamu vema uwezo wake, wanafahamu vema anayopitia hivi sasa. Hiki ni kipindi cha mpito, wengi wanaamini hivyo, lakini maamuzi haya ya yeye kutuma maombi yametokana na nini? Na wengi wakiwa wamesema kwamba pengine uongozi haupo tayari kumweka mchezaji huyo ndani ya klabu yao, na wana mpango pengine wa kusajili wachezaji wengine wenye uwezo mkubwa zaidi yake. Lakini ukweli ni upi kati ya hizo hoja zote ambazo watu wamekuwa wakizielezea kwa kipindi cha muda mrefu? Na Luis Jose Miquissone mwenyewe ndiye ambaye anafahamu, lakini kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram yeye aliweza kuposti maneno machache akieleza kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa furaha, mchezo wa mpira ni mchezo wa ndugu, na mchezo wa mpira ni mchezo wa mahusiano mema baina ya mchezaji na uongozi. Akaishia hapo. Na lakini pia alipokuwa anafanya mahojiano na YouTube channel ya Simba Sports Club, yeye aliainisha mengi sana, ambapo akisema kwamba pengine uongozi hauko tayari yeye kumuona akisalia katika viunga hivyo vya Msimbazi. Mambo yamekuwa ni mengi sana, muda ni mchache, na huyu ni Luis Jose Miquissone, mmoja kati ya wachezaji vipenzi ndani ya klabu ya Simba, ambaye kwa ujio wake hivi sasa mambo yamekuwa tofauti sana. Pengine watu walitegemea mambo makubwa zaidi kutoka kwake, lakini wakati umekuwa tofauti sana, ndio maana pengine anachukua uamuzi wa kuvunja mkataba na kuendelea na maisha yake mengine. Lakini katika hilo watani wa Simba kwa maana Young Africans Sports Club imeonyesha nia ya kuinasa saini ya mchezaji huyo. Je, ni dili ambalo litawezekana kufanyika au pengine ni ajenda tu za kuhakikisha mitandao inakuwa ya moto wakati wote? Lakini hakuna ambalo linashindikana katika mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu hii ni biashara ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni biashara bora sana hivi sasa.